Naamini mtu ambaye alijiandaa zaidi ndo ameshinda mechi. Pili, sisi kama wachezaji tumefarijika sana kwa sababu kwa timu hii ndio mara ya kwanza nashiriki mashindano haya na inaenda fainali. Kwa hiyo sio jambo dogo, jambo zuri kwa sababu kila unapocheza tournament yoyote inahitaji uweke malengo. Ufike nusu fainali kwa mara yako ya kwanza au ufike fainali kabisa. Sisi jambo limetufurahisha, tumefika fainali.
Mlikuwa mnazungumza nini mkiwa kempu kabla kuja kwenye mchezo, kwa sababu mnakuja kukutana na bingwa mara nyingi kuliko timu yoyote?
Kwa sababu ilikuwa lazima tuje tucheze mechi. Mazungumzo yetu yalikuwa ya kawaida kwa sababu tulikuwa tunaitaka mechi. Kila mchezaji alikuwa na hamu ya kucheza mechi. Naamini mmeona kila mchezaji amejituma na ameonyesha uwezo wake wa hali ya juu. Naamini tunaitaka fainali ili tuchukue ubingwa. Naamini Mwenyezi Mungu atusaidia, tutaamka salama, hiyo mechi tutashinda.
Asante.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.